Leo hii.
Na kwingineko, huku Rais Uhuru Kenyatta akitazamiwa kuzuru kaunti ya Kakamega hapo kesho, viongozi wa eneo hili wamemtaka kutekeleza ahadi ama miradi aliyotoa badala ya kuendelea kutoa ahadi ambazo hadi sasa hazijatekelezwa, suala ambalo limesababisha eneo la Magharibi kusawiriwa kama lililotengwa na serikali ya Jubilee. Mwanahabari wetu Millicent Kubai anavalia njuga taarifa hii.
Na mwaniaji wa wadhifa wa ubunge katika eneo bunge la Malava Juma Masanza, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kuzindua rasmi kampeni yake katika eneo la Shipala, serikali ya Jubilee kwa asilimia kubwa imefeli kutekeleza miradi iliyozindua ama kuahidi kwa wakazi wa eneo la Magharibi, na hivyo basi kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuangazia suala hilo kwenye ziara yake katika eneo hili.
Mimi nasikia Rais wa Jamhuri ya Kenya anatembelea sehemu hizi kuanzia hapo kesho. Na mimi ningependa tu kutoa mwito kwa rais, sio tu kuja kututembelea sisi hapa Magharibi kutupa siasa ya maneno matupu. Tunaahidiwa kila wakati, sijui tumetenga, sijui tunatoa nini, sijui itafanyika miezi 3 ijayo, na miezi 3 ijayo tutakuwa tumemaliza kura. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tungependa tupate maendeleo yetu sasa hivi, kwa sababu hakuna wakati mwingine wa kungoja, sehemu zingine zinaenda mbele. Kwa hivyo serikali kuu iangalie zaidi, haswa zaidi hii barabara yetu ya kutoka Malava mpaka Mumias iweze kupata lami, tuweze kufanya biashara zetu.
Masanza vilevile ameshtumu vikali mauaji ya meneja wa kampuni ya sukari ya Mumias, akisema kwamba ni sharti idara husika iharakishe uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
Tunajua ya kwamba kampuni yetu ya Mumias imekuwa na shida nyingi, lakini mimi nataka kusema ya kwamba jambo kama hili likitokea, meneja mzima anavamiwa katika boma lake, anauawa, mali yake inaharibiwa, na vile vile hata stakabadhi za muhimu sana katika kampuni zimepotea. Hili ni jambo la kusikitisha. Tungependa serikali ichukue hatua ya kutosha. Sisi tumechoshwa na mambo ya kusema serikali inafanya uchunguzi, serikali inafanya uchunguzi, lakini hili jambo halifikii mahali popote. Tungependa uchunguzi wa kina ufanyike ili wale ambao wametenda kitendo kiovu kama hicho waweze kuletwa mbele ya sheria.
Millicent Kubai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, nikiripotia West TV.